Mimi nataka tuongelee hii mambo ya hii tax ambayo mnaizungumzia na mambo ya finance bill. Nataka kusema hivi, naweza kuanzia na hii mambo mnaizungumzia ya VAT. VAT kabla haijakuja hii VAT, kwanza mwelewe kwamba Kenya ni yetu na lazima itawale vile ambavyo tunataka. Ni lazima itawale vile ambavyo tunataka, no matter we ni nani. Mambo ya kitu kama VAT ikianzia kwa hiyo, nakumbuka kwamba ililetangwa na Kibaki 1972 ambayo ilikuwa 2%, ikakuja ikipandishwa mpaka ikafika 18% 2001. 2002 Kibaki alipochaguliwa, 2003 ikateremshwa mpaka 16%. 16% ni kwamba kama uko na 100 ujue shilingi 16 ni ya government, hiyo inakatwa tax. Baada ya hizo vitu zote ambazo zimefanya, imeweka tax zingine mingi mingi. Nakumbuka Mheshimiwa Kamotho na wengine tulikuwa nao tukijaribu kusomesha hii mambo ya tukiwa KTJ, kusomesha mambo ya tax. Mimi kulingana na vile ambavyo mimi naelewa, nimemulika kwa kina sana. Haswa finance bill ya last year tulikuwa nao na nikawa na support kwa Gen Z wale ambao walikuwa wanajaribu kuipinga kwa hali na mali. Na mwaka huu nimemulika nikaona mahali ambayo amefika. Ikiwa kama wewe ukipata mtoto atatolewa VAT na wewe ni young man, atatolewa, utalipia tax kwa sababu mke wako kupata mtoto unalipisha tax. Hiyo ni nchi aina gani? Ikiwa kama unataka kutumia, umetumiwa pesa na msichana wako ambaye ameenda kufanya kazi China, ameenda kufanya kazi mahali kama Saudia na mahali pengine, akikutumia pesa ni lazima ikatwe. Wewe, hiyo serikali imekuwa kama mzazi mwingine. Hebu fikiria watu kama hao unaishi nao namna gani? Mimi sikuwa nahitaji kushinda tukizungumzia mambo ya kitu ambayo hakuna. According to my understanding, Mbadi, John Mbadi, nimekuwa naye ODM for so long time. But mpaka hapo imefika, nimejua ni expert for stealing. Ni mtu, ni expert ya waizi. Kwa sababu kama huwezi kupanga vitu kama hizo, na unajileta mpaka Bunge la Mwananchi kuje kuwekelea matako hapo tuongee na wewe, na unajua kabisa ile kitu ambayo unataka tuweka box ili tuibiwe, basi hata wewe ni mwizi kuliko hao. Kwa hivyo the best way, mnastahili kuipinga kwa hali na mali. Amini usiamini, either uwe kama wewe ni either akili punguani ama uko na mguu ambaye hawezi tembea. Lakini kama unaweza kutembea, mwezi ujao, next month but one, tunastahili kuwa si wote barabarani tuhakikishe ukweli, licha kushinda hata haitazungumziwa, kwa sababu hiyo ni budget ambaye anataka, ni pay bill ambaye, finance bill ambaye inaletwa kunyanyasa Wakenya wa kawaida. Mtu yule ambaye ananyanyaswa ni wewe, alafu unaletewa Kiswahili mingi ambaye haitusaidii hata kidogo. For example, kila wakati naambia kwamba ni ukabila, ile kabila ya Mount Kenya, ile ya kabila ya kutoka Lake, ile ya Western, na saa hii tuko tumechanganyika hapo. Hao watu wa Western kama ni Waluhya, Wajaluo, Wakisii, tunakuanga nao hapo. Na hatusumbuanangi, na hatupiganangi. Kwani tunakuanga na makabila siku ile ambayo tunapiga kura? Hiyo ni kuonekana sisi ni wajinga sana. Hawa watu ninaona the best way ni kwanza hiyo finance bill tutoe. Na ikiwa atailazimisha, tuhakikishe kwamba Kasongo ameenda naye. Na ule ambaye atakayemsupport hata yeye. Kwa wale ambao wanamsupport hao maskini wenzangu, wale ambao tuko hapa hivi wanamsupport serikali, tunawaambia wajaribu kung'ang'ana nao wako hapo hapo juu na tusumbuane nao, lakini hao wako hapa chini tunamalizana hapa kiume. Mungu awabariki.
Thank you, Nganga, for your
Thank you.